Hii ni vita dhidi ya uvuvi haramu katika wilaya ya Magu, kando ya Ziwa Victoria, katika mwalo wa Kigangama ulioko katika kata ya Kitongosima. Serikali chini ya mkuu wa wilaya ya Magu imetoa maagizo kuteketezwa kwa zana haramu za uvuvi ambazo zimekamatwa kati ya mwezi Juni hadi Oktoba mwaka 2021. Katika zoezi zima la kuteketeza zana hizi, ikiwa ni vita ya kupambana dhidi ya uvuvi haramu pamoja na zana haramu, na zana hizi zote zimeweza kuteketezwa mbele ya wananchi, na serikali ikatoa maagizo wananchi kuacha mara moja uvuvi haramu na wale ambao wana nyavu haramu.
Tupo hapa katika mwalo wa Kigangama, eneo la Mwanchimwa. Zoezi linaloendelea hapa, tunachoma nyavu haramu za uvuvi, nyavu ambazo zilikamatwa kwenye doria ya tangu mwezi wa 6. Nyavu hizo ni timba ambazo ziko pisi 100 zenye thamani ya milioni 50. Nyavu nyingine haramu ni za dagaa zenye macho chini ya milimita 8 ambazo ni jumla ya nyavu 64 zenye thamani ya shilingi milioni 51,200,000. Nyavu nyingine haramu tunazoteketeza siku ya leo ni makokoro. Makokoro ya sangara 8 yenye thamani ya milioni 8. Kwa hiyo jumla ya nyavu haramu ambazo tunateketeza kwenye zoezi la leo muda huu ni jumla yenye thamani ya milioni 64 laki mbili na laki mbili. Na zoezi hili ni endelevu, bado tunaendelea na doria za mara kwa mara za uvuvi haramu. Kwa nahusia ndugu zangu wavuvi wa wilaya ya Magu, tuachane kabisa kabisa na uvuvi haramu, na yeyote ambaye ana nyavu haramu toka muda huu anatakiwa azisalimishe.
Hapa na mwakilisha mkuu wa wilaya ya Magu kwa ajili ya zoezi zima la uteketezaji wa nyavu haramu. Mimi nipende kuwashukuru sana kama mwakilishi wa mkuu wa wilaya maafisa uvuvi wote walioko katika wilaya yetu. Nawashukuru kwa kazi ambayo wameifanya, lakini pia nawashukuru sana kwa mwendelezo huu ambao unafanyika ndani ya wilaya yetu. Mimi kama mwakilishi wa mkuu wa wilaya ninapenda kutoa rai kwa wananchi wote wa wilaya ya Magu, hasa wale wanaoishi kando kando na ziwa na wanaojishughulisha na shughuli hii ya uvuvi. Mimi naagiza na kutoa maelekezo kama mwakilishi wa mkuu wa wilaya kwamba wananchi kuanzia sasa hivi, ninaomba sana tuachane na uvuvi haramu, tuachane. Lakini pia tunao utaratibu halmashauri kama halmashauri. Wapo wawekezaji ambao sasa hivi wanajikita na uwekezaji ndani ya ziwa letu kwa kutumia vizimba, lakini pia upo uwekezaji kwa kutumia mabwawa. Kwa hiyo mimi ni waombe wananchi wetu wa wilaya ya Magu, kwa sasa hivi tuachane na uvuvi huu ambao umepitwa na wakati. Tuwekeze kwa kutumia vizimba, tuwekeze kwa kutumia mabwawa. Waendelee na hili zoezi la kukamata nyavu zote ambazo ziko chini ya maelekezo ya kiserikali, chini ya kisheria. Lakini pia wananchi sasa wafikie hatua ya kuachana na uvuvi haramu.
Napenda kutoa elimu fupi kwa wananchi kuwahusia kwamba Leo tunateketeza zana haramu hapa na ni zoezi endelevu, lakini pengine kuna wananchi ambao hawajui maana ya zana haramu. Kwa hiyo pengine wanaenda dukani wananunua, hawajui wananunua kitu gani. Tunaposema zana haramu ni zile ambazo haziruhusiwi kisheria, maana yake kwamba zimekwenda kinyume na sheria ya uvuvi ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2009 na marekebisho madogo ya kanuni yaliyotoka mwaka 2020. Sasa zana haramu tunazoziongelea hapa, ndugu wananchi, ni timba. Timba kila mtu nadhani anaifahamu. Timba ni, au kwa Kiingereza wanaita monofilament, ni nyavu haramu ambazo zinakokota na zinaua samaki wetu na vifaranga. Na kwa bahati mbaya hizi timba zikiingia ziwani hazionekani kwa samaki. Kwa hiyo ni rahisi samaki kujinasa kwenye hizo timba kwa sababu zinafanana na nini? Na maji. Na bahati mbaya madhara ya hizi timba, ikibahatika ikapotea kwenye maji, umevua ikabahatika ikapotea, itaendelea kufanya kazi na kuvua mamia ya samaki mpaka miaka na miaka, haiozi kwa haraka. Kwa hiyo uone madhara ya kutumia timba umo ziwani. Ikikutoroka ikakupotea, manake unaendelea kuvua samaki zinakufa, hata we mwenyewe hauzipati. Manake hiyo ni hasara kwenu na hasara kwa taifa. Lakini pia zana ingine haramu ambayo tunaizungumzia hapa ni makokoro. Makokoro nadhani kila mmoja jamii hii ya ziwani mnaifahamu. Makokoro yanatengenezwa kwa nyavu za makila ambazo zinatumika kuvua nini? Kuvua sangala. Na yanatengenezwa hivyo, yanavutwa mwambao wa nini? Wa ziwa. Sasa mnapovuta kokoro, mnakokota mpaka yale mazalia ya samaki, mnaharibu mazingira na biolojia ya uzazi wa samaki. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kwa kuvua makokoro, mnahatarisha samaki na viumbe vingine hai ambavyo viko kwenye maji kutoweka.
Ngama na waasa ndugu zangu wavuvi, kama mimi kiongozi, kwamba kulingana na taarifa tunazopewa na viongozi wetu kwamba uvuvi haramu unamaliza vizazi vya samaki, pia kwamba watu familia zetu hazitakuja kama vijukuu kuja kufaidi matunda baadaye. Kwa hiyo nawaasa wananchi wenzangu kwamba tuachane na uvuvi haramu, tufate sheria za kiserikali jinsi tunavyoelekezwa maelekezo kwa ajili ya kufuata taratibu za kisheria ili tuepukane na uvuvi haramu, kwa sababu ukiangalia uvuvi haramu unakuwa ni chanzo cha kufanya maisha yetu kuwa duni. Bali tuachane na uvuvi haramu ili tufuate taratibu za kisheria, ili tufuate uvuvi bora wa kisasa kwa ajili ya mwongozo wa maafisa wetu. Kwa hiyo nawaasa wananchi wenzangu kwamba tuachane na uvuvi haramu kabisa, kwa sababu ukifanya uvuvi haramu utaingia katika mkondo wa sheria na sheria itawajibika na wewe. Kwa hiyo ina maana utajikuta unatelekeza familia yako na kuambulia kwenda sehemu sio salama.